Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Nashukuru sana. Habari ya saizi waandishi wa habari, ni matumaini yangu ya kwamba hali zenu ni njema kabisa na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa. Basi kwa niaba ya kampuni ambayo imeshughulika na jambo hili mwanzo mpaka mwisho, napenda kuwashukuru kwa kuitikia wito wa kufika hapa. Basi bila kupoteza muda sana, sitaongea sana, lakini kwa utambulisho kidogo tu, nadhani wengi mnamfahamu mtoto kwangu hapa Simon Msuva. Ni nguli katika nchi yetu katika upande wa soka na ni mchezaji wetu wa timu ya taifa, na yeye ndio amesababisha sisi tuwepo hapa leo hii. Lakini mwisho pale ni dada yetu tunamuita dada Yasmin Razak. Yeye ni Mtanzania mwenzetu, lakini si mkazi wa Tanzania. Ni Mtanzania mwenzetu, lakini anafanya shughuli zake nchini Uingereza. Na yeye pamoja na kampuni yake ya Lozana wakishirikiana na kampuni ya Livida ambayo ni wanasheria, walishirikiana kwa pamoja sana kuweza kulitimiza jambo ambalo lilikuwa limemkuta ndugu yetu Simon Msuva. Kwa kifupi, Simon baada ya kutoka hapa kwenda kujiunga na timu ya Wydad kule Casablanca, kulitokea kidogo kutokuelewana. Baadaye ilifikia hatua ya Simon kuweza kuondoka kumaliza mkataba nao pale, lakini haukuwa mkataba wa amani, na ndio maana ikafunguliwa kesi, na hiyo kesi iliendeshwa yani bila Simon yeye kufikiria kwamba inaweza kashinda ama asishinde, lakini Lozana pamoja na Livida waliingia kwa pamoja na Yasmin kwa sababu ni Mtanzania na aliona Simon Msuva ni mdogo wake, ni Mtanzania mwenzake, hawezi akakubali akapata shida akadhulumiwa haki yake, akabidi yeye aingie kati na kuweza kulisimamia kwa kina kabisa. Na swala hili lilianza tangu Disemba mwaka jana 2021, na takriban miezi 7 sasa tumeweza kufanikisha baada ya mwanzo kuwa mgumu sana, na bado kwa kifupi naweza kusema kwamba walipitia katika mazingira magumu sana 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 mpaka kufikia hapa. Mimi naamini hata Simon sasa kidogo hali yake inaanza kubadilika kuwa katika hali nzuri, sababu mwanzo kidogo na yeye alikuwa kidogo kama amechanganyikiwa hivi, yani haelewi. Lakini kiukweli dada Yasmin kasimama vizuri sana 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 kuweza kushughulika swala la huyu, na naamini kabisa kuna wachezaji bado wengi hapa nchini ambao wanahitaji kutoka kwenda nje. Hatujui kitakachotokea mbele yao, kwamba inaweza kutokea zuri ama baya, lakini naamini sasa hivi mkombozi tunaye pale, dada Yasmin Razak atasimama vizuri, naamini ushindi utapatikana, kwa sababu yeye ni mmoja wa watu ambao wanasimamia wachezaji wengi sana, sio Tanzania, naweza kusema duniani, sababu kuna baadhi ya wachezaji wakubwa sana ambao wengi mnawafahamu, akina Wilfred Bony, kina Zaha, Yaya Toure, wote Eboué, wote kasimama nao, na wengine walikuwa na kesi kama Eboué pamoja na Wilfred Bony walikuwa na kesi kama ya Msuva hivi, na bahati nzuri dada Yasmin alisimama na kila kitu kikaenda sawa sawa mpaka leo. Wamekuwa kama ni ndugu, sio marafiki tena, wamekuwa ni ndugu, wameona kama ni dada yao kwa sababu aliwasaidia vya kutosha sana. Na ninaamini hata kama watatokea matatizo mengine katika wachezaji wetu hapa nchini, naamini tunaye mtu wa kusimama na kila kitakwenda sawa. Tutapata nafasi ya kumsikiza dada Yasmin akiongea jinsi ilivyokuwa mchakato mzima wa kesi ilianzaje, ilikwendaje mpaka ikafikia mwisho ambao umekuja mwisho wenye mafanikio, kwamba ushindi wa Msuva ndio ushindi wa Tanzania, ndio ushindi wa dada Yasmin. Na baadaye tutamsikia Msuva naye ataongea mawili matatu, hasa si kivingine, kwa sababu najua dada Yasmin ataongea mengi. Msuva atakachompa nafasi ya kuongea hapa ni jinsi ya kuwaelimisha wachezaji wenzake ambao wanataraji kutoka au wana ndoto za kutoka kwenda kucheza mpira nje. Yeye ataeleza ni jinsi gani hatua za kufuata ili asije akatokea kama ilitokea kwake yeye. Na pia tutapata nafasi ya kupata maswali mawili matatu. Dada Yasmin atauliza maswali mawili matatu pale, pia atapata muda wa kujibu. Msuva pia tutampa nafasi ya kuulizwa maswali na yeye aweze kujibu, lakini tunataka tupate maswali yanayohusu issue yetu hii hapa. Hatutaki maswali ambayo yatakuwa yako nje. Msije mkashangaa mkauliza swali likawa liko nje na kilichotuleta sisi hapa, tutashinda kulijibu.
Shukuru sana kwa uwepo wenu na naamini tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa shughuli yetu hii hapa. Dada Asma, karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sina sauti na kifua, kwa hiyo mnisamehe sauti mtakapo tunapishana.
Ungekaa katikati.
Pishane alafu baadaye atarudi.
Baada ya salamu, nia na dhumuni hasa ya kutaka kufanya hii press na kumshauri Msuva ni kutokana na matatizo aliyopitia, na kesi hii ilivyokuja kwangu mimi, hii kesi ililetwa na Yannick Bolasie. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya mwisho, kwa mechi ya Tanzania na DRC, Msuva alionekana akiongea na Bolasie na watu hawakujua aliongelea kitu gani, lakini Bolasie katika ile timu kwenye kikao chao cha kuangalia wachezaji wa Tanzania, wao walimmark Msuva, waliambiana kwamba wa hatari katika ile timu ya taifa ni Simon Msuva, kwa hiyo akabwe. Na kama labda mliona katika ile mechi Msuva akishika mpira tu watatu au wanne wanamvaa. Sasa mwishoni Bolasie akamongea na Msuva kwamba kwa nini bado unacheza timu gani? Akamwambia bado yuko Morocco, lakini ana matatizo kidogo. Bolasie akamwambia umeshaongea na Yasmin? Tulikuwa hatujaongea na Simon Msuva kwa muda mrefu sana. Kwa Bolasie mimi akanipigia akaniambia una habari kama Msuva ana matatizo? Nikamwambia ana matatizo gani? Akaniambia ana matatizo ya mkataba wake. Nikamwambia basi nitazungumza naye. Nikamtafuta sikumpata, nikaita wazazi wake, wakaniambia ndio kuna matatizo. Nikaongea naye akaniambia mlolongo mrefu sana wa matatizo alikuwa anapata Wydad. Nikamwambia sasa unataka kufanya nini? Akasema nataka kukata mkataba, nimepata shida sana na bado naendelea kupata shida. Basi ndo tukaingia, mimi nikatafuta wana timu yangu ambao ni wanasheria ambao wanatusimamia Wilfred Zaha, Bertrand, Yaya, wamehusika pia katika uuzaji wa hii timu ya Chelsea, ambao walikuwa wanasheria katika timu. Nikazungumza nao, tumesha nikamwambia ni mdogo wangu, naomba tuibebe hii kesi. Ndio tukachukua hiyo kesi tukaanza sasa. Vita vilikuwa vingi sana kutokana kwamba Simon Msuva hakuwa na msimamizi sahihi. Mikataba aliyosaini ilikuwa ya Kifaransa, alikuwa hajui wenyewe, anapotezwa na kama mnavyojua my agent huku wengi, kila mtu. Tanzania imekuwa shamba la bibi, mtu yote tu anakuja anachukua mchezaji anamdanganya, anaondoka naye kule, anaenda anakutana na changamoto zingine. Nchi kama Morocco, mchezaji akifika, cha kwanza ananyang'anywa passport, lazima ahand passport. Kwa hiyo anakuwa kama hana pa kukimbilia, chochote kitakachomkuta pia hawezi hata kuondoka, passport hana. Kwa hiyo hiyo hali inakuweka katika mazingira magumu sana. Alafu itambuliwe kwamba Morocco, Tanzania haina ubalozi. Ubalozi wetu ni wa Misri. Kwa hiyo hata pale kukimbilia ubalozini hawezi, hana ubalozi. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi ambayo mwenyewe atazungumza changamoto alizokutana nazo. Sisi kikubwa ni kwamba tulifuatilia, tukaona ameonewa, pesa zake hapati, mshahara anapata lakini zile sign-on fee hapati. Na ujanja mkubwa ambazo timu za Uarabuni zinafanya, ambao wachezaji wengine pia watambua wanataka kwenda Uarabuni, wanachokifanya ni kuwapa wachezaji sign-on fee kubwa na mshahara mdogo. Sheria ya kuvunja mkataba inasema unavunja mkataba kama hujalipwa mshahara miezi miwili, lakini huwezi kuvunja mkataba kama hujalipwa sign-on fee. Kwa changamoto zetu kubwa ilikuwa pale, tunafanyaje? Lakini kwa uzoefu tuliokuwa nao na lile soko tunalolielewa, tukajua ango gani ya kuingilia kuweza kumpigania sana. Kesi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa 50-50 kwenye kushinda. Hatujawahi kupata kesi ngumu kama ya Simon Msuva katika wote tuliowasimamia. Kesi yake ilikuwa ngumu, na ugumu wake ulitokea kutokana kwamba alijikuta amesaini makaratasi mengi bila kujua kitu gani kimeandikwa. Kwa hiyo tulipodai, tulipofika tukasema hajalipwa pesa, Ndio alisema tumeshamlipa hela zote sisi, hatudai chochote, na wakatupa vizibiti kwamba amesign, lakini alisign kwa lugha ambayo sio yake na alisign under pressure na vitu vingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mimi nia na dhumuni, kama nilivyosema, hii press conference ni zaidi kuangalia historia aliopitia Msuva, historia yake anaiongelea na inasaidiaje sasa vijana wengine ambao wako hapa wanataka kwenda nje, ni kitu gani tunaweza kushauri hata serikali implement au TFF ili kuweza kuwasaidia wachezaji wetu waliokuwa hapa. Tuna vipaji hapa, tuna kina Mbappe hapa, tuna kina N'Golo Kante, tuna kina Sadio Mane, tunao. Unaona, na nchi yetu ya Tanzania iko chini sana kwenye ranking. Tunahitaji ipande, tunahitaji wachezaji wetu pia wote wao wanacheza nje kama timu za Senegal au Cameroon, na linawezekana kwa sababu hapa tu Kongo karibu wachezaji wote wanacheza pale. Kwa nini sio Tanzania? Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka Simon aliongelee hili swala, watu wajifunze na wajue kwamba basi kitu gani tunatakiwa tufanye kabla tujatoka na usimamizi gani unatakiwa, ili asiwakute alomkuta Simon. Simon ameteseka sana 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 sana, ni ngumu sana, yani watu walikuwa hawaoni mateso yake zaidi ya wazazi wake na watu wake wa karibu sana. Ilifikia hatua kabisa mental state ya Simon ilikuwa mbaya sana, mpaka alipata ajali, wengine nadhani niliripoti, wengine mlikuwa mko mjui. Kwa hiyo tujaribu kufanya hii press, tutoke na kitu, hata wenyewe waandishi muelimishe kitu gani tunaweza kusaidia Tanzania kwa ujumla. Sasa jinsi ya kesi ilivyokuwa, aongee Simon, mimi nitakuwa naingia, au kama mtakuniuliza maswali ndio sasa nitakuwa najibu specific. Sawa, ni sawa, nihame tena.